Bwana aita, njoo ule. Uliye mgonjwa njoo ule, Bwana aita, njoo. Kuna wewe mnyonge njoo ule, Bwana aita, njoo. Njoo ule, tutakula mezani mwake
Daima.
Daima.
Alilisha makutano,
Ukafanya maji divai, mwenye njaa Bwana aita,
njoo.
Kweli njoo ule, njoo ule, Bwana
Aita, njoo.
Tutakula, tutakula mezani kwake daima, daima. Alilisha
Makutano,
kafanya maji divai, mwenye njaa Bwana
aita, njoo.
Uliye na shida njoo ule, Bwana aita, njoo. Njoo ule, tutakula mezani kwake daima, daima. Alilisha makutano, kafanya maji divai, mwenye njaa Bwana aita,
Njoo ule.
Njoo ule, njoo ule,
Aita, njoo ule.
Njoo.
Tutakula mezani mwake daima. Alilisha makutano, kafanya maji divai, wenye njaa Bwana aita, njoo ule.
Shalom.
Shalom.
Bwana Yesu Kristo awabariki sana.
Amina.
Basi niombe tufungue Biblia zetu wapendwa. Fungua Biblia yako, tutakwenda kusoma kitabu cha Mwanzo 4. Mwanzo mlango wa 4. Mwanzo mlango wa 4 tutasoma mstari wake wa 7 kwa jina la Bwana Yesu Kristo.
Amen.
Kama ukitenda vyema hutapata kibali? Usipotenda vyema, dhambi iko inapotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde. Jina la Bwana libarikiwe kwa kusoma kwa neno lake. Tuketi. Bwana Yesu awabariki sana. Tunaona kile ambacho Mungu aliyeziumba mbingu na nchi wakati wote amekuwa akimhoji mwanadamu. Bwana Yesu Kristo awabariki sana. Tunaishi wakati ambao ni wa hatari sana, wa mwanadamu kuzitegemea akili zake mwenyewe, wa mwanadamu kutumia njia zisizo haki kutafuta solution ya matatizo alionayo. Ni wakati ambao ulitabiriwa ya kwamba mwanadamu na watu wenye imani wanaoitwa Wakristo Wataikataa imani ya kweli na kukimbilia hadithi zilizotungwa na wanadamu. Ndio wakati huu ambao tunaishi. Katika kitabu cha Isaya tunaona katika kitabu cha Isaya 55, haleluya. Amen. Tuangalie kitabu cha Isaya 55 mlango 55 tuone 55 mstari wake wa 8. Biblia inasema hivi: maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana. Maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana. Wako watu wanawaza, wako watu wanafikiri ya kwamba mawazo yao ndio mawazo ya Mungu. Wako watu wanawaza mawazo ya Mungu ndio mawazo ya mwanadamu. Wako watu wanawaza njia zao ndio njia za Mungu, na wako watu wanawaza njia ya Mungu ndio njia za kwetu sisi wanadamu. Mungu anakataa, anasema hapana, sio kweli. Bwana Yesu Kristo abariki sana. Anakataa. Tunaishi wakati ambao mwanadamu amejaribu kuzitegemea akili zake mwenyewe. Ndio maana leo tuna swali. Leo tuna swali ya kwamba ni kwa nini Mkristo adumu katika mapigo? Ni kwa nini Mkristo adumu katika mapigo? Haikuwa njia, haikuwa ahadi ya Mkristo kudumu katika mapigo. Tunajua mapigo yoyote yanakuja kama adhabu. Yanakuja kama adhabu baada ya mtu kutokutenda sawasawa na kilichoagizwa. Baba wa familia asingeweza tu kumwadhibu mtoto wake kwa sababu amependa kumwadhibu. Angemwadhibu pale ambapo angekwenda tofauti na maagizo. Hivyo na Mungu wetu ndivyo ambavyo amekuwa akifanya mara zote. Ni kwa nini sasa huyu Mkristo adumu katika mapigo, adumu katika changamoto, adumu katika laana ambayo kiukweli hiyo haikuwa sehemu yake wala sio urithi wake? Tunaona mara zote kama tulivyokuwa tukitazama katika ibada zilizopita ya kwamba mara zote mwanadamu angechepuka kutoka kwenye njia kuu na kwenda kando ya njia kutafuta msaada, na hapo ndipo ambapo angekosana na Mungu wake na kuingia katika laana ambayo ingeweza kumwondosha hata katika ulimwengu huu. Leo tutaona kile ambacho Mungu amekuwa akifanya mara zote kwa wale ambao aliingia agano nao. Unajua, leo unaposema mimi ni Mkristo, unamaanisha ya kwamba wewe ni mali ya Kristo. Unamaanisha ya kwamba wewe ni mtoto wa Mungu. Ndiyo maana yake. Na hauwezi kufanyika mtoto wa Mungu, hauwezi kufanyika mali ya Mungu ikiwa haujakubali kuingia agano na Mungu. Kwa hiyo Mungu, ili ufanyike mtoto wake au mali yake, ni lazima aingie contract na wewe, aingie agano na wewe. Agano mara zote linafanyika au kukamilika katika pande kuu mbili. Jina la Bwana libarikiwe sana. Katika pande kuu mbili. Na tunaona agano la Ukristo linafanywa kwa njia ya imani. Kwa njia ya nini jamani? Kwa njia ya imani. Na tunaona katika kitabu cha Warumi, niombe mpendo usome na muda wetu umekimbia. Katika kitabu cha Warumi 10 na mstari wake wa 7, hebu usome kidogo tuone, kwa wale ambao sasa ni wageni Waweze kujua kwa nini tunasema agano, kwa nini useme ya kwamba wewe ni Mkristo, ni kwa nini sasa uingie katika mapigo baada ya kutoka kwenye agano. Unatoka kwenye agano kinyume na utaratibu wa agano, utaingia katika tabu, utaingia katika mateso kwa sababu umekiuka sheria za makubaliano. Bwana Yesu Kristo abariki sana. Sasa kama vile ambavyo ungeingia agano ama contract, mkataba wowote, haleluya, mkataba wowote wa kuhusiana chochote, mkataba wowote wa kufanya kazi popote, mkataba wa upangishaji wa nyumba, majengo, ofisi mbalimbali, ndivyo jinsi ambavyo sheria na taratibu zingefuatwa unapomjia Kristo Yesu. Haleluya. Bwana Yesu Kristo abariki sana. Hebu tuone imani. Imani chanzo chake ni nini? Tuone imani chanzo chake ni kinachomfanya mtu aingie katika agano na Mungu. Haleluya. Hebu tusomee mpendwa.
10 kuanzia
10 mstari wa 7.
anasema 10:7 inasema, anasema au ni nani atakayeshuka kwenda kuzimu, yaani kumleta Kristo juu kutoka kwa wafu?
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Lakini yanenaje? Yanenaje? Lile neno li karibu nawe, katika kinywa chako na katika moyo wako, yaani ni lile neno la imani tulihubirio.
Ndiyo.
9 anasema kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka.
Ndiyo. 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 Amina.
Anasema kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu.
Ndiyo. Haleluya.
Kwa maana andiko la nena, kila amwaminie hatatahayarika.
Kila amwaminie hata tayarika. Hebu soma huo mstari wa 17. Kwa tunamaanisha sana kwanza huo mstari wa 17. Chanzo cha imani ni nini?
Amina. Basi imani chanzo chake ni kusikia,
Basi imani chanzo chake ni kusikia,
na kusikia huja kwa neno la Kristo.
na huko kusikia huja kwa neno la Kristo. Haleluya.
Amina.
Huja kwa neno la Kristo. Hebu rudia tena hiyo 10:17.
Basi imani chanzo chake ni kusikia,
Basi imani chanzo chake, chanzo cha imani hii ni kusikia. Kusikia nini mpendwa?
na kusikia huja kwa neno la Kristo.
Na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa hiyo imani chanzo chake ni kusikia, haleluya, neno la Kristo ndilo lingekufanya wewe uingie katika mkataba ama katika agano na huyu Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Jina la Bwana barikiwe sana. Haleluya. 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 Hivi tumeelewana hapo sasa? Kwa hiyo tunaona sasa, kwa kuwa imani chanzo chake ni kusikia, na huko kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa hiyo tunajua neno la Kristo ni Roho wa Mungu, haleluya, ndani ya mwanadamu, ambaye huyo neno anaungana na mwanadamu kutekeleza mambo ya kimbinguni, kuzalisha mambo ya kimbinguni, kukamilisha mambo ya kimbinguni, kuonyesha mambo ya kimbinguni. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa basi, kwa kuwa ni agano, ni agano. Nione tusome Kutoka 34, Kutoka 34 mstari wa 10 mpaka ule wa 16 wa kitabu cha Kutoka. Tuone vile ambavyo Mungu angeingia agano sasa na mwanadamu.
Kutoka 34 mstari wa
Ndiyo, wa 10.
Mstari wa 10 utasoma mpaka 16 ili tupate angalau kuona kitu fulani.
Amina.
Ndiyo.
Akasema, tazama nafanya agano
Tazama, Mungu anasema tazama ninafanya agano
mbele ya watu wangu wote, nitatenda miujiza ya namna isiyotendeka.
Ehe. Kwa hiyo Mungu anatoa taarifa ya kufanya agano na watu wake wote walioridhia wao peke yao. Haleluya.
Amina.
Kwenda kuiona miujiza na nguvu za Mungu. Haleluya.
Amina.
Kupitia mtumishi wake Musa. Hebu endelea.
Anasema nitatenda miujiza ya namna isiyotendeka katika dunia yote.
Ehe. Isiyotendeka katika dunia yote. Hiyo miujiza inatendeka kwa nguvu za Mungu. Haitendeki kwa akili za kibinadamu, haitendeki kwa mitambo, haleluya, iliyotengenezwa na wanadamu. Inatendeka kwa nguvu zisizoonekana ndani ya wanadamu. Haleluya.
Amina.
Jina Baba barikiwe sana.
Amina.
Hebu endelea.
Anasema wala katika taifa lolote na watu wote ambao unakaa kati yao wataona kazi ya Bwana.
Ndiyo. Aha, yani watu wote wataiona kazi ya Bwana. Haleluya.
Amina.
Kama vile ambavyo wewe na mimi tutaiona hiyo kazi ya Bwana kwa njia ya imani, sio kwa njia nyingine yote, ni kwa njia ya imani.
Amina.
Endelea.
Anasema kwa maana ni neno la kutisha nikutendealo, nikutendalo, liangalie neno hili ninalokuamuru leo.
Ni neno la kutisha. Ehe. Ndiyo. Liangalie neno hili ninalo kuamuru leo. Ndipo anaanza kuingia kwenye mkataba na watu wake. Haleluya.
Amina.
Huyo ni Mungu akitoa utaratibu wa mkataba ama agano na hao watu wake.
Amina.
Jina Baba barikiwe sana.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Wako wakisikiliza, wanamsikiliza mtumishi wa Mungu akiwaelekeza katika agano, katika njia ambayo itawapasa wao kutembea, kuishika kikamilifu. Haleluya. Hebu endelea.
Liangalie neno hili ninalokuamuru leo.
Liangalie neno. Haleluya.
Amina.
Hilo ni neno la Kristo. Hiyo nguvu iangalie, kwa sababu ndio inaamriwa wakati huu kwenda kwenye utendaji wa hilo agano.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Endelea.
Tazama mbele yako namtoa Mwamori.
Sasa mbele yako atamwondoa Mwamori. Yako mambo, haleluya, ya ulimwengu, yako mambo ya miungu, yako mambo ya dunia ambayo sasa Mungu atakutenga nayo baada ya kuingia kwenye agano na yeye. Hautapaswa kuyashika tena, hautapaswa kuyaendea tena, hautapaswa kuyatumia tena, hautapaswa kutembea nayo tena. Kwa nini? Kwa sababu unaingia kwenye agano jipya. Haleluya.
Amen.
Jina la Baba barikiwe sana.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Hebu endelea.
Mbele yako namtoa Mwamori
Mbele yako nitamwondoa Mwamori na Mkenani na Mhiti.
na Mkenani na Muhiti na Mperizi.
Hayo ni mapigo. Haleluya. Hizo ni miungu, ni nguvu za miungu, ni madhabahu za kale ambazo zilikuwa zinawatumikisha watu hawa. Mungu anapokuingiza katika ufalme wake, anakutenganisha na kukuachanisha na hizo madhabahu zote ambazo wewe ulikuwa ukizitumikia. Haleluya.
Amen.
Jina Baba barikiwe sana.
Amina.
Haleluya. Unajua wapendwa, tunaelewa, tunasoma kitabu cha Kutoka. Haleluya. Kutoka katika miungu. Haleluya. Kutoka katika miungu, taratibu za ulimwengu, taratibu za dunia hii, na kuingia katika taratibu za ufalme wa Mungu. Haleluya. Haleluya. Ndicho kinachofanyika. Unatolewa katika mauti, unaletwa katika uzima. Haleluya. Uzima wa milele. Endelea.
Na Muhivi na Myebusi.
Ndiyo.
Ujihadhari nafsi yako,
Ujihadhari nafsi yako,
usije ukafanya agano na wenyeji wa nchi ile.
Kwa hiyo baada ya kuingizwa kwenye hili agano, usikubali tena kuingia kwenye agano, kurudishwa kwenye agano ama kujiingiza kwenye agano jingine tena.
Amina.
Na hilo linafanyika kwa nafsi yako. Linafanyika kwa nafsi yako. Agano hili kati yako wewe na neno, kati
Yako wewe na Bwana Yesu, haleluya, linahusisha nafsi yako. Hicho ndicho kinachoingizwa kwenye agano, utu wako wa ndani. Anaagiza, anasema ya kwamba itakuwa ni marufuku wewe kujihusisha ama kujiingiza katika agano na miungu mingine hiyo uliyotolewa ama, haleluya, ambayo utaanza kuitumikia tena kinyume, haleluya, na neno la Mungu na Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, yeye anayekurejesha, haleluya, katika asili ya kwake. Endelea.
Anasema ujihadhari nafsi yako
Ujihadhari nafsi yako.
usije ukafanya agano na wenyeji wa nchi ile unayoiendea.
Aha, wenyeji wa nchi, wenyeji wa nchi, wenyeji wa ulimwengu, wenyeji wa dunia hii pamoja na mambo yake yote. Leo wewe na mimi tunaishi katika ulimwengu huu ambao una miungu ya kila namna, una kanuni za kila namna, una dini za kila namna, madhehebu ya kila namna, yakiongozwa kwa taratibu za kila namna za kibinadamu na mifumo inayotoka kuzimu. Umakini unapaswa kuwa kila unachokiona mbele yako na kila kitakachokujia mbele yako, utapaswa kwanza ukipime kwa neno, ukipime kwa neno. Haleluya! Ukipime kwa nini? Kwa neno. Uliitwa ukaja, kilichokuita ukaja kilikuwa ni neno. Ulipima ulikotoka ukagundua hakukuwa sawa, ilikuwa ni kwa neno. Kadiri unavyotembea na kuisikiliza Injili, unagundua ya kwamba mwenendo wako na maisha yako sio sawasawa na neno, na ndiyo maana ungerekebishwa na kugeuzwa ni kwa njia ya neno. Mungu anachosema na mtumishi wa Mungu mbele ya watu wa Mungu ni kutoenenda, haleluya, wanakoenda sawasawa na hao wanavyoenenda katika miji yao, wanavyoenenda katika familia zao, wanavyoenenda katika koo zao. Kwa nini? Kwa sababu wao wamefanyika, haleluya, wamefanyika viumbe vipya, haleluya. Wanachokitumikia sio kile tena walichokuwa nacho. Hapa wanapokea agizo jipya, haleluya, la Mungu aliyewaumba, kwa sababu anawapa kusudi jipya, haleluya,
Amen.
la kutendea kazi, tofauti na kusudi la awali ambalo lilikuwa ni kusudi la miungu, kusudi la mauti. Endelea.
Usije ukafanya agano na wenyeji wa nchi ile unayoiendea, lisiwe mtego katikati yako,
Ndiyo, ehe, lisiwe mtego katikati yako.
bali utabomoa madhabahu zao
Utazibomoa hizo madhabahu zao
na kuvunja-vunja nguzo zao
na kuvunjavunja nguzo zao
na kuyakatakata maashera yao.
na kuyakatakata maashera yao. Hilo ndio kusudi la Mungu kumwita mtoto wake katika nyumba yake na katika ufalme wake, ni kumfundisha, haleluya, kumfundisha njia ya kwenda utukufuni ambayo haina mahusiano yoyote na ufalme wa shetani. Haleluya, haleluya. Ndio maana unasikia nasema ya kwamba Usijihusishe na hiyo miungu yao. Na hata hivyo itakubidi ujitenganishe na hiyo miungu, lakini si kujitenganisha, kuibomoa kabisa, kuiharibu kabisa, kuachana nayo kabisa, ya kwamba hakutakuwa na namna tena ya kuirudia. Anasema kwa nini? Utakapofanya hivyo utajiingiza tena kwenye tanzi, kwenye kifungo ambacho hicho ulitolewa. Kwa nini sasa mapigo? Kwa sababu tumeacha kufuata agano tuliloingia au tuliloingizwa na Mungu wetu. Yeye aliagiza ya kwamba tusirudi huko, na imetupasa kubomoa na kuteketeza yote ambaye tulikuwa tukiyatenda na kuyafanya, ili tufuate agano hili la uzima wa milele ambalo ndani yake hakuna mapigo. Ndani yake hakuna mapigo. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu Kristo abariki sana. Haleluya. Hebu rudie hapo, kutokuwa na hiyo tanzi, kutokuingia katika tanzi, mapigo hayo, hizo laana.
Mstari wa 13 mstari wa 12 anasema, jihadhari nafsi yako
Jihadhari nafsi yako.
usije ukafanya agano na wenyeji wa nchi ile unayoiendea.
Aha, kwa hiyo kutokufanya nini jamani?
Agano.
Agano. Leo hii Bwana Yesu abariki sana. Unapoingia katika changamoto yoyote, unapoingia katika mateso, unapoingia katika tabu yoyote, ukaanza kutafuta ushauri nje na neno la Mungu, nje na maandiko, nje na Biblia, haleluya, huko ndiko kurudia miungu ambayo ulitolewa kwayo, usitumikie tena, ukarudi tena, umeenda kujipeleka tena kwenye kifungo. Hiyo ni tanzi, na kuanzia hapo mambo yako yataharibika. Ndicho ulimwengu unachofanya saa hii. Wakristo katika dunia hii na katika ulimwengu huu wamekuwa wakifanya makosa yale yale. Mungu wetu kwa jinsi ambavyo yeye anatupenda, anatutaka sisi kufuata utaratibu na njia ambazo yeye alituwekea za kutoka katika changamoto, tabu, mateso na mapigo, haleluya, ambayo yanaletwa na ufalme wa kuzimu kinyume na ufalme wa Mungu wetu. Yeye anaonyesha njia za kutatua hayo matatizo ama hizo changamoto. Bwana Yesu Kristo abariki sana.
Amina.
Haleluya. Kwa hiyo ndio tunaona sasa ya kwamba na mara zote, kwa nini inaonekana hivyo? Kwa sababu Mungu alisema ya kwamba mawazo yake yeye sio mawazo yetu na njia zake sio njia zetu. Sasa tumekuwa tukidhania ya kwamba jambo hili halina shida kwa Mungu. Lakini je, kwani tunajua tabia ya huyo Mungu wetu? Tabia ya Mungu wetu ikoje? Tabia ya Mungu wetu ni nini? Anataka nini? Hataki nini? Hiyo Methali 16, Methali 16 mstari wa 25. Hebu nisome hapo. Methali 16:25. Methali 16:25.
16:25 inasema, iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu,
Ndiyo. Yaani iko njia wapendwa inayoonekana ni nzuri sana machoni pa nani jamani? Machoni pangu, machoni pako hiyo njia. Ehe.
lakini mwisho wake ni njia za mauti.
Lakini mwisho wa hiyo njia, mwisho wa hiyo kanuni, mwisho wa hiyo sheria, mwisho wa huo ushauri, haleluya, ni njia za mauti.
Wa leo amekuwa akitembea katika njia zinazoonekana ni njema, na wakati huo akisema ya kwamba ni njia ya Mungu, lakini huku inaonekana mwisho wake ni njia za mauti. Mwanadamu anaona ni njia zenye kupendeza na zenye kumpendeza Mungu wake, akijua ya kwamba hayo mawazo na hizo njia ni za Mungu. Mungu anasema hapana, hizo ni njia zenu, sio njia zangu. Huo ni ushauri wenu, sio ushauri wangu, kwa sababu kwa kuanzia akili zangu hazichunguziki kibinadamu. Haleluya, hazichunguziki kibinadamu. Sasa tunaona kwa kawaida watu ambao wanaongozwa, watu ambao wanaongozwa na Mungu, watu ambao wangeongozwa, wangetaka kuongozwa, wenye dalili za kuongozwa, wenye tabia za kuongozwa na Mungu, wasingepiga hatua yoyote kwenda mbele kabla hawajahoji ama kuuliza maswali kwa Mungu wao. Asingefanya chochote, asingeingia kwenye chochote mpaka kwanza ameuliza kwa Mungu wake ya kwamba Bwana, nimekutana na jambo hili, je, nifanyeje? Hao wanajua tabia za Mungu wao, wamekubali kutembea katika agano na Mungu wao, hawako tayari kwenda kinyume na agano la Mungu wao. Hao mara zote hufanikiwa katika njia zao. Kwa nini? Kwa sababu wanatembea sawasawa na agano walilowekeana na Mungu wao. Haleluya. Hebu uangalie kwenye kitabu cha Hesabu 11, Hesabu 11, Hesabu 11 na mstari wa 11, tuangalie Musa, tuangalie mtumishi wa Mungu Musa hapa, 11 na mstari wake 11.
Musa akamwambia Bwana, mbona umenitenda uovu mimi mtumishi wako?
Ndiyo, unaona wakati Musa yuko kwenye kazi maalum ya kuwatoa wana wa Israeli Misri, alipitia katika changamoto nyingi sana. Ikafika mahali akawa amelemewa sana. Hakwenda kuuliza kwa marafiki zake, hapana. Hakwenda kuuliza kwa marafiki zake kwa sababu hakuwa na agano na marafiki zake, alikuwa na agano na Mungu. Kwa hiyo ilimbidi changamoto zake, mateso yake, haleluya, njia ngumu ambazo anapitia, ilibidi amuulize mwenye agano na yeye, ilibidi amuulize mwenye kazi. Ndipo akaanza kulia mbele zake. Hebu endelea hapo tuone.
Musa akamwambia Bwana, mbona umenitenda uovu mimi mtumishi wako?
Ndiyo, akamwambia Bwana, maana yake akamuuliza Mungu, akamuuliza Mungu, anamuuliza swali Mungu. Ndiyo,
Kwa nini sikupata neema machoni pako hata ukanitwika mzigo wa watu hawa wote juu yangu?
ndiyo, ndiyo. Alikuwa amelemewa na mzigo mkubwa wa watu akiwa peke yake, amezidiwa na nguvu, hajui afanyeje yeye kama mwanadamu. Haleluya, hajui afanyeje yeye kama mwanadamu. Akili zake zimechoka, uwezo wake wa kufikiri na kutafakari umechoka, Hekima yake, haleluya, haiwezi kufanya chochote wala kutambua chochote. Ikabidi yeye amuulize Mungu. Hakuuliza serikali, ilibidi amuulize Mungu. Hakumuuliza mkuu wa mkoa ama balozi ama mwenyekiti, hapana. Ilibidi amuulize Mungu, kwa sababu mambo haya hayakuwa yana uhusiano wowote na jambo jingine lolote zaidi, ilikuwa ni ufalme wa Mungu. Jina Baba barikiwe sana.
Amina.
Haleluya. Si kwamba waganga hawakuwepo, waganga walikuwepo, hao machifu walikuwepo, wazee wa kimila walikuwepo wa kutosha, lakini hakwenda kuwauliza maswali wao. Haleluya. Alijua ya kwamba yeye hana agano na hao. Hebu endelea mpendwa.
Anasema, je, ni mimi niliyewatungisha mimba watu hao wote?
Sikiliza maswali hayo magumu, usingeweza kumuuliza mwanadamu. Anauliza hivi, hivi hawa wote ni mimi niliwatungisha mimba? Yaani kwamba ni watoto wangu sasa kwa kuwazaa mimi. Haleluya.
Amina. Je, ni mimi niliyewazaa
Hebu endelea mpendwa. Ni mimi niliyewazaa?
hata ikawa wewe kuniambia haya, wachukue kifuani mwako,
Ndiyo. Wachukue kifuani mwako.
mfano wa baba mwenye kulea achukuavyo mtoto anyonyaye, uende nao mpaka nchi niliyowapia baba zako, baba zao.
Ehe. Amina. Mpaka nchi niliyowapia baba zao, wabebe vifuani mwako, kifuani mwako. Yaani uchungu, mateso yao yawe ni mateso yako, shida zao ziwe ni za kwako, ubebe mizigo yao wote. Huo mzigo haukuwa wa kawaida, jukumu hilo halikuwa la kawaida. Yeye alichanganyikiwa. Endelea mpendwa.
Anasema, nipate wapi nyama ya kuwapa watu hawa wote?
Anauliza nyama ya kualisha watu hawa atoe wapi? Kwa sababu walikuwa wanadai kula nyama. Wametembea muda mrefu hawajala kitoweo cha nyama, wakawa wanadai nyama kwa sababu huko Misri walikula nyama za kutosha, walikuwa na mambo mazuri, wakayakumbuka hayo, wanadai kutoka kwa Musa kwamba Musa, Mungu wako ni Mungu mwenye nguvu, kwa nini tunateseka namna hii? Haleluya, haleluya. Hebu nenda mpaka mstari wa 14 hapo.
Sasa sema, kwani wamenililia, kwani wamenililia wakisema utupe nyama.
Ndiyo. Utupe nyama, wanalilia Musa. Musa ndio awape nyama, hawajui mwingine, wanajua kiongozi wao, mchungaji wao ndio Musa. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu abariki sana.
Amina.
Kwa hiyo wanadai kutoka kwake. Ehe.
Utupe nyama, utupe chakula.
Ndiyo. Ehe.
Mimi siwezi kuwachukua watu hao wote peke yangu,
Ehe. Yaani mimi peke yangu kiukweli siwezi kuwachukua watu hawa wote,
kwa kuwa ni mzigo mzito sana
ni mzigo mzito sana.
wa kunishinda.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Hizo changamoto mtumishi wa Mungu anazopitia ni kuu sana. Changamoto unazopitia wewe ikiwa ni kuu sana, zimekushinda, haleluya, haupaswi kwenda mahali pengine popote zaidi ya kurudi kwa Mungu wako. Haleluya. Urudi kwenye neno la Mungu, ukaangalie namna ya kutatua changamoto ni kwa njia ipi. Kwani Mungu anasemaje juu ya mateso unapitia, changamoto unazopitia, mapigo unayopitia? Kwani Mungu anasemaje ili wewe utoke kwenye hayo? Mungu anasemaje? Mungu anatutaka turudi kwake. Haleluya, haleluya. Hebu nenda mstari wa 21.
21 anasema, Musa akasema, watu hawa ambao mimi ni kati yao ni watu 600,000
Ndiyo, ndiyo. Ehe.
waendao kwa miguu, nao umesema nitawapa nyama.
Waendao kwa miguu. Ehe. Aha. Utasoma mpaka mstari wa 24. Yaani idadi kubwa ya watu namna hiyo, Musa anasema wewe uliniambia mimi nitawapa nyama. Nyama asione. Utasikia mtumishi wa Mungu anavyosema, hizo ng'ombe atatoa wapi na mbuzi? Haleluya. Ni mtihani mkubwa. Haleluya. Leo mimi na wewe Tunaingia kwenye changamoto ya mkini ya kodi tu ya nyumba, madaftari ya watoto, viatu vya kuvaa, suruali na shati yako, inakubidi ukaulize mahali fulani. Mtumishi wa Mungu haikuwa ni daftari mpendwa, zoezi lilikuwa ni gumu, kibinadamu halitatuliki, lakini alirudi kwa Mungu muumba wa vyote. Yeye ana solution. Hebu endelea.
Watu hawa ambao mimi ni kati yao ni watu 600,000 waendao kwa mguu, waendao kwa miguu, na wewe umesema nitawapa nyama ili wale muda wa mwezi mzima.
Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Yaani Mungu anamwambia hao watakula nyama mwezi mzima. Nyama mwezi mzima. Sio siku moja, mwezi mzima watakula nyama kwa sababu wanalilia nyama. Na mimi ndiye Mungu, haleluya, mwenye nyama. Haleluya. Nilikuahidi ya kwamba nitafanya miujiza ambayo haijawahi kuonekana duniani kote na nchi zote, hiyo nitaifanya.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Yamkini Musa alisahau ya kwamba Mungu alimwahidi ya kwamba atafanya miujiza mikubwa. Haleluya. Hebu endelea mpaka huo mstari wa 24.
Anasema, je, makundi ya kondoo na ng'ombe yatachinjwa kwa ajili yao ili kuwatosha?
Ehe. Ehe. Ehe, makundi sasa ya kondoo na nini?
Na ng'ombe.
Na ng'ombe watachinjwa ili kuwatosha. Ehe.
Au samaki wote wa baharini
Au samaki wote wakusanywe wa baharini
watakusanywa pamoja kwa ajili yao ili kuwatosha?
Hivi unaelewa mpendwa? Yaani bahari zikusanywe samaki ndio zitawatosha. Lakini si kawaida eti wa kuchukua sokoni. Wa bahari. Wanafanya mchezo ni. Haleluya. Kwa mwezi mzima watu wale samaki. Haleluya. Hebu endelea.
Anasema Bwana akamwambia Musa, je, mkono wa Bwana umepungua urefu wake?
Ehe. Aha. Unapouliza maswali ya namna hiyo, umesahau ya kwamba hivi mkono wa Mungu umepungua, hata ukashindwa kuyatenda haya, ukashindwa kuamini juu ya mambo haya. Leo ndiyo Mkristo anachopitia leo. Katika mapito magumu angechanganyikiwa na kuona kwamba Mungu hawezi. Mungu anakuhoji leo mpendwa, ya kwamba we unawaza katika maswali ulio nayo, katika mapito ulio nayo, magumu ulio nayo, ni kwamba unaona ya kwamba yeye hana uwezo wa kufanya hayo. Haleluya. Unaona kwamba yeye hana uwezo wa kufanya hayo, hana nguvu za kufanya hayo. Wako watu wamekata tamaa, lakini kukata kwao tamaa si kunyamaza kimya, hapana. Wana mahali wanataka kwenda kuuliza maswali. Na sasa kuna madhara makubwa sana kwa kuuliza maswali mahali ambako ni tofauti na kwenye neno. Madhara hayo ni kujiingiza kwenye agano jingine. Haleluya. Na hilo agano unalojiingiza linaitwa agano la mauti. Hiyo ndio hasara yake. Ndio unaingia kwenye mapigo ya kudumu bila kujua ya kwamba ulitoka kwenye agano la uzima ukarudi tena katika agano la mauti, na ndipo mapigo yangetembea na wewe. Haleluya. Hebu endelea mpendwa.
Anasema Bwana akamwambia Musa, 23.
Mstari wa ngapi huo? Ehe.
Je, mkono wa Bwana umepungua urefu wake?
Je, mkono wa Bwana umepungua urefu wake?
Sasa utaona kwamba neno langu litatimizwa kwako au sivyo.
Ehe. Aha, akamwambia sasa utaona ya kuwa neno langu litatimia au halitatimia. Manake dumu katika njia, dumu katika kuamini, yote yanawezekana. Jina la Baba likiwa sana. Haleluya. Haijalishi hali ya mambo vile inatembea, vile inaonekana, hapana. Dumu. Dumu katika hiyo njia, kwa sababu hiyo ndio njia iliyowekwa na Mungu, na yeye atatimiza neno lake. Haleluya. Mstari wa 30, ruka hapo nenda 30 haraka haraka.
Mstari wa 30 Biblia inasema, kisha Musa akaenda akaingia kambini.
Ndio. Musa baada ya kuambiwa akae adumu kulitazama hilo, akatoka pamoja na wazee Wakaingia kambini kwenda kupiga magoti na kuomba ili Mungu atimize neno lake. Hebu endelea mpendwa, utasoma mpaka mstari wa 32.
Anasema kisha Musa akaenda akaingia kambini,
Musa akaenda akaingia kambini,
yeye na wale wazee wa Israeli.
yeye na wazee wa Israeli ambao Mungu alimwambia awaweke, atachukua roho, sehemu ya roho yake itawekwa ndani yao, watatenda kazi wakisaidiana na yeye.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Neno la Mungu likatimia. Endelea mpendwa.
Kisha upepo ukavuma kutoka kwa Bwana,
Baada ya kuingia magotini, haleluya, upepo ukaanza kuvuma.
nao ukaleta kwale kutoka pande za baharini.
Kware wakaanza kusombwa kutoka pande za bahari. Haleluya, endelea.
Amina. Nao ukawaacha wakaanguka karibu na kambi.
Wakaanguka. Kama mnavyojua kware anapoletwa, haleluya, na upepo, akianguka mahali hawezi tena kupata mwendo wa kuondoka. Haleluya, anakuwa ni dhaifu, asiye na nguvu tena za kuweza kwenda, wanaletwa na upepo. Kwa hiyo wanakuwa, wewe ukisogea tu hata watoto wanakamata tu, hawa wanakamata kware bila shida. Haleluya, haleluya.
Amina.
Haikuwa kuku, walikuwa ni kware. Hebu endelea mpendwa. Kware
Na ukawaacha wakaanguka karibu na kambi
wakaanguka karibu na kambi,
kama kiasi cha mwendo wa siku moja,
kiasi cha mwendo wa nini?
upande huu,
Wa siku moja upande huu,
na kama kiasi cha mwendo wa siku moja upande huu,
ndiyo. Haleluya,
ukaizunguka.
Ukaizunguka.
Nao wakafikiria kiasi cha dhiara mbili juu ya uso wa nchi.
Haleluya, haleluya. Mwendo wa siku ngapi ilikuwa?
Mwendo wa siku moja upande huu, mwendo wa siku moja upande mwingine.
Ndiyo. Aha, wewe fikiri unatembea mwendo wa siku moja ni kware tu. Haleluya. Upande huu na upande ni kware tu. Haleluya. Sio wamekufa wazima. Mnakula leo, yani mwezi mzima. Bwana Yesu abariki sana.
Amina.
Haleluya. Haleluya. Umefika mstari wangapi huo?
32 nasema watu wakaondoka mchana huo wote
Watu wakaondoka mchana huo wote.
na usiku huo wote na siku ya pili yote, wakakusanya hao kwale.
Ndiyo. Wakakusanya kware, yani wanajikusanyia. Walikuwa wana njaa, kiu, haleluya, ya kula nyama, shauku ya kula nyama. Waliambiwa watakula mpaka, haleluya, hiyo hamu iwatoke.
Kweli.
Haleluya.
Amina. Anasema yeye aliyepata ya pungufu
Yeye aliyepata ya pungufu,
kuliko mwenziwe alipata kiasi cha omeri 10.
Hiyo Meri 10, namna ya kuitafsiri tutakuja kuomba msaada baadaye. Haleluya.
Amina.
Endelea.
Nao wakawaanika wote kando kando ya kambi,
Wakaanika. Haleluya. Wamewachuna sawa sawa, toa matumbo kila kitu, wakawaanika.
kando kando ya kambi kuizunguka pande zote.
Pande zote wameanika, ndiyo.
Kisha hapo hiyo nyama ilipokuwa ikali kati ya meno yao, hawajaitafuna bado, hasira za Bwana ziliwajia juu ya watu.
Haleluya. Bwana Yesu abariki sana. Walikula mpaka wakashindwa. Haleluya. Bwana Yesu Kristo abariki sana.
Amina.
Hayo ni matendo ya miujiza ambayo yalitendeka duniani kote, hayakuwahi kutokea, lakini Mungu aliyatimiza kwa kuwa yeye ni mkweli. Haleluya, katika watu walioingia agano na yeye.
Amina.
Jina la Bwana barikiwe sana. Haleluya, mtu wa Mungu. Hebu angalia sasa, tuliona nenda kwenye hiyo Isaya. Isaya 59 na mstari wake wa kwanza. Uone kwa nini sasa watu kuuliza, ni kwa nini watu kuuliza, mbona mimi naishi hivi? Mbona mimi sikuoni Bwana? Mbona mimi napitia kwenye changamoto hizi? Mbona sioni mkono wako? Haleluya.
Amina.
Hebu soma hiyo Isaya 59 sasa.
Isaya 59 kuanzia mstari wa kwanza.
Anzia tu ndio.
Anasema Biblia, tazama mkono wa Bwana haukupunguka.
Kama alivyosema na Musa, na sasa tena anasema na watu wa mahali hapa. Bwana Yesu abariki sana.
Amina.
Tazama mkono wa Bwana haukupunguka
Hata usiweze kuokoa,
hata usiweze kuokoa, ndiyo, hata lisiweze kusikia.
wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia.
Ndiyo, endelea.
Lakini maovu yenu Yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu.
Ndiyo, Ni shida, ni maovu yetu. Shida ni kwenda kinyume na lile agano. Shida ni kwenda kinyume na mapenzi makamilifu na Mungu wetu, ya kwamba tulikiri kwa vinywa vyetu ya kwamba tuko tayari kuacha yote ya ulimwengu, kumwendea yeye, kusikiliza, kutenda na kushika sawasawa na maagizo yake, na hata hivyo tukaacha, tukafuata utaratibu wetu, mawazo yetu na ushauri wa aina mbalimbali kutoka katika vyanzo visivyo neno la Mungu. Na ndipo tulipoingia katika mapigo na hayo mafarakano, na yeye akatuacha. Asingeweza kufanya tena chochote na sisi kwa sababu tumetoka kwenye agano. Jina la Bwana barikiwe sana. Haleluya. Hebu endelea mpendwa.
Anasema na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone,
Dhambi zenu, kutokuamini kwenu kumeuficha uso wake. Haleluya. Hata asiweze kutuona,
hata hataki kusikia.
hata hataki kusikia. Hebu tulia hapo mpendwa. Wako watu leo wataomba sana, watakesha sana, lakini Mungu hatataka kusikia kabisa maombi yao. Kwa nini? Kwa nini? Wamekataa kutembea sawa sawa na agano na Mungu wao. Haleluya, haleluya. Jina Baba likiwe sana. Isaya 58 mstari wa 3 usome hapo. Isaya 58:3.
Anasema usema, mbona tumefunga
Watu wamekuwa wakiuliza maswali, mbona tumefunga, mbona huoni?
lakini huoni? Tumejitaabisha nafsi zetu,
Tumejitabisha nafsi zetu, lakini huangalii.
lakini huangalii.
Watu wamefunga, wameacha anasa, wameacha mambo ya ulimwengu. Haleluya, haleluya. Wakisema ya kwamba wanajitoa kwa ajili ya nani? Ya Bwana. Wao wanahoji, mbona sasa hausikii? Mbona hatuoni matokeo? Kwa sababu wao walikuwa na mawazo yao ya kwamba watendapo mambo kama hayo Mungu atawajibu sawasawa na mawazo yao, sawasawa na njia zao. Kumbe hizo njia wanazotumia wala sio za kwake. Haleluya.
Amina.
Hebu endelea mpendo.
Anasema fahamuni siku ya kufunga kwenu,
Fahamuni siku ya kufunga kwenu,
mnatafuta anasa zenu wenyewe
mnatafuta anasa zenu wenyewe
na kuwalemea wote watendao kazi kwenu.
na kuwalemea wote watendao kazi kwenu. Kwamba anarudia kusema katika Isaya 55 na mstari wake wa 8 ya kwamba mawazo yenu sio mawazo yangu na njia zenu sio njia zangu. Bwana Yesu Kristo abariki sana. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amina.
Yeye anakataa. Haleluya.
Amina.
Yeye anafanyaje? Yeye anakataa. Kwa hiyo watu wanajitaabisha ni kwa sababu ya anasa zao, hawaendi sawasawa na agano na Mungu wao, hawaendi sawasawa na kilichoandikwa katika Biblia, hawaendi sawasawa na chanzo cha imani, wanaenda sawasawa na mawazo yao na shauku zao za kimwili kabisa, shauku zao za kiulimwengu kabisa, shauku za mambo ya dunia kabisa, na huku wanataka kuuona mkono wa Mungu. Anasema hapana, haitakuwa hivyo. Utaendelea kusoma mstari wake wa 4 na kuendelea mpaka mwisho, utajua hiyo saumu, funga ambayo Mungu anaitaka kwako ni ipi. Haleluya. Bwana Yesu Kristo abariki sana. Lakini Warumi 10 mstari wake wa 2. Hebu tuone hapo. Warumi 10 mstari wake wa 2. Kwamba leo tunajua ya kwamba huyu Mkristo anaweza akawa anatembea katika laana kabisa, akawa anajiuliza maswali mengi, kwa nini mimi ninatembea katika maisha haya ya taabu na balaa yasiyokuwa na badiliko, huku asijue ya kwamba ametoka kwenye njia, ameachana na agano, haleluya, aliloingia na Mungu wake. Hilo lingemfanya adumu katika mateso, hilo lingemfanya adumu katika mapigo, adumu kutokuendelea na Mungu, adumu kutokuendelea.
Kurudi, haleluya, kuijua tabia ya Mungu uliyeingia naye agano. Bwana Yesu Kristo abariki sana. Haleluya. Hebu soma hiyo.
Warumi 10 mstari wa 2.
Warumi 10 mstari wake wa 2 nasemaje?
Kwa maana nawashuhudia kwamba
Kwa maana Mungu anashuhudia, anatushuhudia ya kwamba
wanajuhudi kwa ajili ya Mungu,
wanajuhudi kwa ajili ya Mungu,
lakini si katika maarifa.
lakini si katika maarifa. Wako watu wanajuhudi, wako watu wanapambana, wako watu wanakesha, wako watu wanafunga. Haleluya, haleluya, haleluya. Wanatoa na masadaka ya kutosha kusaidia watoto wa yatima, wajane, huko magereza, mahospitalini, wanatembea kona tu kona, huku wakihubiri na injili katika mitaa mbalimbali. Hiyo juhudi kiukweli wanayo, lakini maarifa katika neno hakuna. Hao wangetembea katika mapigo. Haleluya, haleluya, haleluya. Inategemea watauliza maswali wapi. Tutaona tabia za hao wanaouliza maswali nje na neno. Haleluya. Hebu endelea mpendwa.
Anasema kwa maana wakiwa hawaijui haki ya Mungu.
Tosha kabisa, tosha kabisa. Hao hawaijui haki ya Mungu, watatembea katika shida na mapigo. Bwana Yesu Kristo awabariki sana. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo sasa, kutokana na haya mengi ambayo tunaona sasa yanaendelea, tunaona ya kwamba wako watu ambao walitembea kabisa kabisa katika agano na Mungu, hawakuchepuka. Na hata hivyo Mungu alitimiza neno lake kwao kama alivyowapia baba zao. Jina Baba likiwa sana ya kwamba hata waacha na wala hata watupa. Hebu ujaribu tu kuangalia mpendwa, katika Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Kwanza mlango wa 22. Wafalme wa Kwanza mlango wa 22. 22 mstari wa 3.
Mstari wa 3.
Hapa tunakutana na mtumishi wa Mungu Mikaya. Haleluya. Hatutasoma wote, lakini tunataka kuona tu kile ambacho mtumishi wa Mungu, haleluya, alisimama kwacho. Haleluya. Yeye alikuwa na agano na Muumba wetu.
Anasema mfalme wa Israeli akawaambia watumishi wake,
Mfalme wa Israeli akawaambia watumishi wake,
je, hamjui ya kuwa Ramothi Gileadi ni yetu? Nasi tumenyamaza tusiitwae mikononi mwa mfalme wa Shamu.
Alikuwa anauliza maswali kwa sababu anataka kuungwa mkono na hatua ya kwenda kujimilikisha. Haleluya, haleluya, huo mji. Asante, endelea.
Amina. Akamwambia Yehoshafati,
Akamwambia mfalme mwenzake, Yehoshafati, ndiyo.
je, utakwenda nami tupigane na Ramothi Gileadi?
Hivi utaingia kwenye ushirika na mimi ili tuende tukapiganie huo mji?
Yehoshafati akamwambia mfalme wa Israeli,
Yehoshafati akiwa na dalili na shauku, haleluya, ya kuuliza kutoka kwa Mungu, akawa na swali kwanza kabla ya kuingia katika huo mkataba.
mimi ni kama wewe na watu wangu ni kama watu wako,
Na watu wangu ni kama wa kwako.
na farasi zangu ni kama farasi zako. Yehoshafati akamwambia mfalme wa Israeli,
Ndiyo. Uulize.
ulize leo na kusii kwa neno la Bwana.
Aha, akamwambia kwanza kabla ya kufanya jambo hilo, kabla ya kwenda kwenye vita, hebu uulize kwanza kwa Bwana, ikiwa itakuwa ni sawa tutaenda. Haleluya.
Amina.
Endelea.
Ndipo mfalme wa Israeli akawakusanya pamoja manabii
Akawakusanya mfalme wa Israeli, akawakusanya manabii.
kama
Hakukusanya watumishi wa Mungu, akawakusanya manabii. Hao ni manabii wa uongo. Haleluya.
watu 400.
Kama watu 400 wakakusanywa, ndiyo.
Akawaambia, je, niende juu ya Ramothi Gileadi kupiga vita
Anauliza kutoka katika chanzo kisicho sahihi.
au ninyamaze?
Au ni nyamaze.
Wakasema, kwea,
Wakamwambia kwea.
kwa kuwa Bwana atautia mkononi mwa mfalme.
Wanasema kama watu wa Bwana, wanasema kama watakatifu wa Mungu, wanasema kama Wakristo halisi, lakini kiukweli ndani yao uko unafiki, kiukweli ndani yao ni shetani. Haleluya, akiwa kazini. Iko njia ionekanayo machoni pako kuwa ni njema, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Endelea mpendwa.
Anasema lakini Yehoshafati akasema,
Yehoshafati alitilia mashaka. Haleluya. Akasemaje?
je, hayupo hapa nabii wa Bwana tena
Akauliza, hayuko hapa nabii wa Bwana tena ili tumuulize yeye?
ili tumuulize yeye? Mfalme wa Israeli akamwambia Yehoshafati, yupo mtu mmoja ambaye tungeweza kumuuliza Bwana kwa yeye,
Yuko mtu mmoja ambaye tungeweza kumuuliza Bwana kupitia huyo mtumishi,
yaani Mikaya mwana wa Imla,
anaitwa Mikaya mwana wa Imla.
lakini namchukia
Lakini huyu mfalme anamchukia
kwa sababu anibashirii mema
yeye, wakati wote amekuwa akitabiri mabaya juu yake, lakini yeye huwa ana Bwana asema hivi, hana maneno ya kwake, ana chanzo halisi, amekuwa akisimama kwa hicho pasipo kugeuka.
ila mabaya.
Haleluya, ana agano na Mungu wake.
Amina.
Jina Baba libarikiwe sana.
Amina.
Huyo anachukiwa leo. Endelea mpendwa.
Yehoshafati akasema, la, mfalme asiseme hivi.
Yehoshafati akasemaje? Usiseme hivyo.
Ndipo mfalme wa Israeli akamuita Akida
Akamwita akida,
akamwambia, mlete ima Mikaya mwana wa Imla.
akamwambia kamlete mtumishi wa Mungu, tunatamani tusikie kutoka kwake. Haleluya.
Amina.
Ehe,
Basi mfalme wa Israeli na Yehoshafati mfalme wa Yuda walikuwa wakikaa kila mtu katika kiti chake cha enzi, wamevaa mavazi yao katika safu langoni pa Samaria, na manabii wote wakafanya unabii mbele yao.
ndiyo. Ehe, wamevaa mavazi yao. Ehe, ndiyo.
Na Zedekia mwana wa Kenaana akajifanya pembe za chuma, akasema, Bwana asema hivi, kwa hizo utawasukuma Washami hata waharibike.
Ehe, ndiyo. Ehe, ehe, aha.
Na manabii wote wakasema hivyo
Na manabii wote wakasema hivyo kwa unabii, wakisemaje?
kwa unabii wakisema, kwea Ramothi Gileadi
Wakamwambia mfalme, we nenda kapigane, ushindi ni wa kwako. Ehe, uende ukafanikiwe,
ukafanikiwe, kwa kuwa Bwana atautia mkononi mwa mfalme.
kwa kuwa Bwana atautia kwenye mikono ya mfalme. Sikiliza mpendwa, huo wote ulikuwa ni ushirikina, ulikuwa ni uchawi, ni nguvu za kishetani zikiwaongoza hao manabii. Haleluya, haleluya.
Amina. Amina.
Leo hii hizo nguvu zinatenda kazi, tutaona vile zinatenda kazi. Endelea mpendwa.
Amina. Na yule mjumbe aliyekwenda kumuita Mikaya
Yule mjumbe aliyekwenda kumuita Mikaya, ehe,
akamwambia akasema, angalia sasa maneno ya manabii kwa kinywa kimoja.
ehe. Sasa huyu anampanga mtumishi wa Mungu, anamwambia manabii waliokutangulia wamebariki safari, haleluya, na hatua ya kwenda kwenye vita, na wametoa unabii ya kwamba tutashinda. Haleluya. Sasa angalia, usiende kusema tofauti na walivyosema wao. Hebu sikiliza mpendwa, je, atabadilisha mawazo?
Maneno ya manabii kwa kinywa kimoja husema mema kwa mfalme,
Usema mema kwa mfalme.
neno lako na liwe na kusii
Ehe, ehe,
kama neno la mojawapo wao.
aha, anataka kumtoa kwenye agano. Mikaya akasemaje?
Ukaseme mema.
Ndiyo, Mikaya akasemaje?
Mikaya akasema, kama Bwana aishivyo,
Kama Bwana aishivyo,
neno lile Bwana aniambialo
neno lile Bwana aniambialo ndilo nitakalo linena.
ndilo nitakalolinena.
Ile njia ambayo Bwana amenipa, hiyo ndiyo njia nitakayoipitia. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Njia ya kutatua mambo, sina nyingine, sina chanzo kingine, na chanzo kimoja tu, hicho ndicho nitakachokitumia. Haleluya.
Amen.
Hebu endelea.
Na alipokuja kwa mfalme, mfalme alimwambia, je, Mikaya, twende Ramothi Gileadi kupiga vita au tunyamaze?
Ehe, mfalme akamwambiaje? Ehe.
Akamwambia, kwea ufanikiwe, kwa kuwa Bwana atautia mkononi mwa mfalme.
Ehe. Kwa hiyo ufanikiwe. Kwa kuwa Bwana atautia nini?
Mkononi mwa mfalme.
Ehe.
Mfalme akamwambia, mara ngapi nikuapishe usiniambie neno ila yaliyo kweli?
Ehe. Haleluya. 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 Bwana Yesu Kristo abariki sana. Yeye alikwenda kinyume na wenzake. Mfalme anamuuliza, ni mara ngapi nimeshakwambia usinipe utabiri na unabii wa namna hiyo? Hebu endelea. Ehe.
Ndugu, narudia 15.
15.
Na alipokuja kwa mfalme, mfalme alimwambia, je, Mikaya, tuende Ramothi Gileadi kupiga vita au tunyamaze?
Ehe. Ndiyo. Ndiyo. Ehe.
Akamwambia, kwea ufanikiwe, kwa kuwa Bwana atautia mkononi mwa mfalme.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Mfalme akamwambia,
Ulikuwa sawa kabisa kwenye kusoma, ndivyo jinsi ilivyoandikwa. Ehe.
mara ngapi nikuapishe usiniambie neno ila yaliyo kweli kwa jina la Bwana?
Ehe. Ndiyo.
Akasema, naliwaona Waisraeli wote wametawanyika milimani kama kondoo wasio na mchungaji.
Ehe. Ehe. Ndiyo. Haleluya. Aliposema Bwana atautia katika mkono wa mfalme, hakumaanisha mfalme yeye. Haleluya. Ni kwamba atashindwa vita. Hiyo ilikuwa ni kinyume cha unabii wa kwanza wa hao manabii wa uongo, njia za uongo, vyanzo vingine vya dunia, vyanzo vya ulimwengu vikisema mazuri, lakini hata hivyo ni mauti kwa hao wanamtegemea Bwana. Jina Bwana barikiwe sana. Haleluya. Hebu endelea. Ehe, tukamalizia hapo.
Kwamba kondoo wasio na mchungaji.
Ndiyo.
Bwana akasema,
Ehe.
hawana bwana na wanarudi kila mtu nyumbani kwake kwa amani.
Ehe. Ehe.
Mfalme wa Israeli akamwambia Yehoshafati,
Akamwambia Yehoshafati, ehe.
je, sikukuambia hata nibashiria mema, hata nibashiria mema ila mabaya?
Ehe. Ehe. Ila mabaya. Ehe.
Mikaya akasema, sikia basi neno la Bwana.
Ehe. Akamwambia sasa, sikiliza neno la Bwana. Yaani yeye hakunyamaza, hakuogopa ya kwamba atakatwa kichwa. Ilimbidi asimame katika kweli. Haleluya. Haleluya. Kukabiliana na hiyo changamoto. Akamwambiaje?
Sikia basi neno la Bwana.
Ehe.
Nalimuona Bwana ameketi katika kiti chake cha enzi.
Sasa anamweleza anachokiona na alichokiona katika ulimwengu wa roho, kwa sababu haikuwa ni yeye, anapewa njia na utaratibu wa kwenda ili aweze kufanikiwa, na huo ndio ambao angeueleza, hana mwingine. Sasa haleluya.
Amina.
Ehe.
Na jeshi lote la mbinguni wamesimama upande wa mkono wake wa kuume na kushoto.
Jeshi lote la mbinguni ehe, ndiyo, ehe,
Bwana akasema, ni nani atakayemdanganya Ahabu?
ni nani atakayemdanganya Ahabu? Aliyekuwa anatafutwa hapo ni Ahabu. Nani atakayemdanganya Ahabu? Ehe.
Ili akwee Ramothi Gileadi akaanguke?
Ili aende akapigwe kwa sababu amechagua njia isiyo sawa. Haleluya. Haleluya. Na wana wa Israeli. Ehe.
Basi akasema hivi na huyu hivi.
Ndiyo. Ehe. Basi huyo akasema hivi na huyu hivi. 21.
Akatoka pepo akasimama mbele za Bwana
Akatoka pepo akasimama mbele za Mungu.
akasema, mimi nitamdanganya.
Ehe. Akasema huyo pepo akasema, mimi nitamdanganya.
Bwana akamwambia, jinsi gani?
Ehe. Mungu anamuuliza pepo, utamdanganya kwa jinsi gani?
Akasema, nitaondoka na kuwa pepo wa uongo
Ataondoka na kwenda kuwa pepo wa uongo kinywani cha hao manabii wote 400.
kinywani mwa manabii wake wote.
Ehe.
Akasema utamdanganya na kudiriki pia.
Ehe.
Utamdanganya na kudiriki pia.
Ehe.
Ondoka ukafanye hivyo.
Ondoka ukafanye hivyo. Pepo akatumwa aondoke, akaingia katika vinywa vya hao manabii 400. Lengo la mapepo ni nini? Ni kwenda kutoa unabii wa uongo. Haleluya. Haleluya. Unabii wa nini? Wa uongo. Ehe.
Basi angalia, Bwana ametia pepo wa uongo kinywani Wako hawa wote.
Sasa anamjulisha sasa kilichoendelea katika ulimwengu wa roho. Mpendwa haelewi chochote. Mtu wa Mungu, haleluya, ndio amefunuliwa akiyajua yote hayo, asiyetaka heshima ya mfalme, asiyetaka mazuri ya mfalme, haleluya, cheo kutoka kwa mfalme, angesimama na kweli na kuitetea hiyo kweli. Mungu anatafuta wakina Mikaya kama hawa. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu abariki sana. Watakaosimama katika ahadi na katika agano, haijalishi hali ya mambo ni ngumu namna gani. Haleluya. Pepo wakatumwa wakaenda kwenye vinywa vya hao manabii. Leo viko vyanzo mbalimbali, vyanzo mbalimbali katika dunia hii ambavyo ni vinywa vya mapepo vikitoa tafsiri mbalimbali, njia mbalimbali za kuweza kufanikiwa, lakini kiukweli kabisa sio vyanzo halisi kwa ajili ya Wakristo. Hapana, ni njia mbadala kwa ajili ya watu wa ulimwengu na sio watu wa Mungu. Bwana Yesu Kristo abariki sana. Haleluya, haleluya. Huyu alikuwa ni Mikaya. Malizia hapo mpendwa, tuone mwisho wake.
Anasema naye Bwana amenena mabaya juu yako.
Malizia, nenda mstari wa 27.
27 anasema mkaseme, mfalme asema hivi, mtieni mtu huyu gerezani,
Yani yeye alikasirika. Haleluya.
mkamlishe kwa chakula cha shida,
Kwa chakula cha shida. Mikaya kwa unabii aliotoa ambao ni kweli kabisa, ni Mungu kabisa, amesema naye kabisa, anaingia katika mapigo, anaingia katika mateso tena kwa kusema kweli.
na maji ya shida, hata nitakaporudi kwa amani.
Maji ya shida, hata nitakaporudi kwa amani, kwa sababu amepewa unabii wa uongo kwamba atashinda vita. Haleluya. Sikiliza hapo Mikaya anasemaje? Ndiyo.
Mikaya akasema, ukirudi kabisa kwa amani,
Mikaya akasema, ukirudi mpendo kwa amani, Bwana hakusema na mimi.
Bwana hakusema kwa mimi. Akasema, sikieni enyi watu wote.
Akamwambia watu wote, manabii wako wamekaa hapo, anawaambia sikieni enyi watu wote, kama huyu atarudi akiwa mzima, basi Mungu hakusema na mimi. Akachukuliwa akapelekwa gerezani. Wapendwa, huu ni wakati wa kutembea katika agano na Mungu wetu, ni wakati wa kutembea katika neno la Mungu, ni wakati wa kurudi katika neno la Mungu, si wakati tena wa kusikiliza kile ambacho ulimwengu unasema. Bwana Yesu Kristo abariki sana. Hebu angalia Wafalme wa Pili pia mlango wa kwanza na mstari wake wa kwanza. 1:1, Wafalme wa Pili 1:1, tuone.
Ikawa baada ya kufa kwake Ahabu,
Hebu tuone huyu hapa ni mfalme pia, tunaona ameingia katika changamoto alafu akaenda kutafuta njia mbadala badala ya kurudi kwa Mungu wa Israeli. Tuone. Unapopita wewe katika changamoto zozote, unapopitia katika majaribu yoyote, je, chanzo chako wewe cha maarifa ni nini? Je, utatuzi wako wewe wa shida ulionayo, magonjwa ulionayo, huwa unakuaga ni nini? Unakuaga ni nini? Mungu anatutaka turudi kwake, kuuliza maswali yote. So ulize babako na mamako. Rudi kwa Mungu wako uliyeingia agano naye. Wewe kama Mkristo, nenda kaulize maswali hapo, utapata majibu yaliyo sahihi. Haleluya. Hebu endelea hapo mpendwa.
Ikawa baada ya kufa kwake Ahabu, Moabu wakaasi Israeli,
Ndiyo. Moabu akaasi Israeli,
na Ahazi akaanguka katika dirisha la chumba cha orofa katika Samaria, akaugua.
ndiyo, Akaugua, akaingia katika changamoto za kuugua baada ya kuanguka kutoka kwenye dirisha.
Akatuma wajumbe akawaambia,
Haleluya. Akatuma wajumbe, wafanyakazi wake, watendakazi wake. Ndiyo.
enendeni mkamuulize kwa Beelzebabu
Beelzebubu,
mungu wa Ekron.
Aha, alitaka majibu ya ugonjwa wake wa mifupa. Haleluya. Ni mbavu zilikuwa zimevunjika, ni mifupa ya paja imevunjika. Hakutaka kwenda kuuliza kwa Mungu wa Israeli, Akataka aende akapate majibu kutoka kwa miungu mingine. Miungu mingine. Huyu ni mfalme, sikiliza mpendwa. Ameingia katika shida, akavuka, haleluya, akavuka maagizo. Yuko Mungu wa Israeli mwenye kutenda ishara na miujiza, mwenye majibu ya maswali yote, mwenye kutenda miujiza isiyowezekana kibinadamu. Akamvuka huyo, akaenda kwa Mungu, miungu mingine, kwenda kuuliza kwa habari ya uponyaji wake. Sikiliza kilichotukia. Ndio
Sema kwamba nitapona ugonjwa huu.
anaenda anatuma watendakazi wake wakaulize ya kwamba je, mfalme aliyevunjika namna hii, mwenye shida namna hii, anauliza, yuko kwenye kitanda sahi amelala, je, mtaweza kumsaidia ugonjwa wake? Ehe.
Lakini malaika wa Bwana akamwambia Eliya Mtishbi,
Sikiliza, wakati anafanya hayo na wakati wewe na mimi tunatumia njia ambazo sio sawa na Mungu, malaika wa mbinguni wanatutazama. Haleluya. Wanatazama yote tunayofanya. Usifikirie uonekani. Unaonekana vizuri, naonekana vizuri. Yote tunayofanya. Unapitia jambo hili, unapitia jambo hili, unajaribu kutumia njia hii na hii, baadaye unajifanya kama wewe ni mwabudu halisi. Kumbe una njia zako za kutatua mambo. Mungu anakutazama. Mungu anakutazama. Aliagiza malaika, haleluya. Bwana Yesu abariki sana. Wakaona yote yaliyokuwa yanaendelea. Mtumishi wa Mungu Isaya akatumwa, Eliya akatumwa.
Eliya
Hebu endelea.
akamwambia Eliya Mtishbi, ondoka uende ukaonane na wale wajumbe wa mfalme wa Samaria.
Ehe. Aha, hao wajumbe wako kwa njia wanaelekea. Malaika tayari ameshamwagiza mtumishi wa Mungu Eliya akawawahi wajumbe ambao wametumwa na mfalme kwa waganga wa kienyeji kwenda kutafuta majibu. Haleluya.
Amina.
Ehe, Eliya anafanyaje?
Ukawaambie, je, ni kwa sababu hapana Mungu katika Israeli hata mnakwenda kuuliza kwa
Ehe. Beelzebubu.
Beelzebubu Mungu wa Ekron?
Ehe. Aha, hivi ina maana hakuna Mungu wa Biblia hii mpaka unaenda kwa waganga wa kienyeji. Hakuna Mungu wa Biblia hii mpaka unaenda kwenye vituo vya polisi. Hakuna Mungu katika neno hii mpaka ukamuulize babu yako na bibi yako na mama yako na wajomba zako na dada zako namna ya kutatua mambo yako. Endelea.
Basi sasa Bwana asema hivi,
Basi sasa Bwana asema hivi,
hautashuka katika kile kitanda
hautashuka kutoka kwenye kile kitanda ulicholala, ehe,
ulichokipanda, bali hakika utakufa.
bali hakika utakufa.
Eliya akaondoka.
Eliya akaondoka. Ameshatumwa kupeleka ujumbe, Eliya akaondoka. Hayo ni madhara. Wengi sana leo hii tunaongea ambao wameingia kwenye changamoto za kupoteza maisha, wameingia kwenye changamoto za kuharibikiwa, ni wote ambao walitumia njia zisizo sawa na Mungu kutatua mambo yao. Hawa wameingia kwenye shida kubwa sana, na sasa hii wanatembea kwenye shida kubwa sana. Unasikia? Haleluya. Akaambiwa kwa kufanya tu hivyo umekasirisha Mungu sana, hautatoka kwenye hicho kitanda kwa sababu umedharau Mungu. Haleluya.
Amen.
Leo hii Mungu anafurahishwa na hatua zako unazochukua. Mungu anafurahishwa na hatua zangu unazochukua katika kutatua mambo. Katika kutatua mambo, changamoto, Mungu anafurahishwa na vile ambavyo nategemea akili zangu mwenyewe kutatua mambo. Sina muda wa kumuuliza Mungu ya kwamba hapa nifanyeje Bwana? Mbona naona nazidiwa hapa, nifanyeje Bwana? Ili Mungu yeye akuelekeze njia ya kufanya. Haleluya. Tukifikiria kwamba mawazo yetu sisi ndio mawazo yake na njia zetu tunazotumia sisi kutatua mambo ya kwamba ndio njia zake, hapana. Yeye amekataa, anasema hapana. Bwana Yesu Kristo abariki sana. Lakini mpendwa, soma hiyo Isaya 8:19 mpaka 22. Isaya 8:19 mpaka 22. Hebu tuone Mungu anavyotukataza. Mungu anatuonya nini? Mungu anatuonya nini?
Isaya 8:19.
Ndiyo.
Na wakati watakapokuambia tafuta habari kwa watu wenye pepo,
Aha. Hivi unasikia Mungu anasemaje? Wapendwa, tusikilize vizuri. Sikiliza vizuri. Unaposikia wapunga pepo, unaposikia watu wenye pepo, sio kwamba utamwona pepo kwenye macho mpendwa. Utamwona pepo kwenye tumbo la mtu, utamwona pepo kwenye paji la uso la mtu. Wewe utamwona mtu kabisa, lakini ndani yake majibu yanayokuja ni kutoka kwa pepo. Umesikia Mungu anamuuliza pepo, utaenda kufanyaje? Utaenda kudanganyaje? Pepo anasema mimi nitaingia kwenye vinywa vya hao manabii, alafu mimi nitasema uongo. Walionekana ni manabii wenye heshima, lakini walimdanganya mfalme na mfalme akauawa. Leo hii wewe unawaza kufikiria kwamba utamwona pepo kwenye uso. Sio unamuona pepo kwenye uso, ni pepo amefanyika mwili akifanya kazi kupitia mwili wa kufanya mambo yasiyofaa. Haleluya. Mambo yasiyofaa kabisa. Huyo atakuelekeza kwenye njia ya upotofu. Utaingia kwenye kitanzi, utakutwa na laana na mapigo, hata wakati mwingine kuondoshwa duniani, kwa sababu wewe ulipotoshwa na pepo. Endelea.
Na wakati watakapokuambia
Maandiko yanasema wakati watu watakapokuelekeza, watakapokufundisha, watakapokuambia,
tafuta habari kwa watu wenye pepo
ukatafute information, ukatafute habari, utatuzi wa mambo yako, magonjwa yako kwa watu wenye pepo na hawa wachawi
na kwa wachawi waliao kama ndege na kunong'ona.
wanaolia kama ndege na kunong'ona.
Je, haiwapaswi watu kutafuta habari kwa Mungu wao?
Hivi je, haitupasi sisi kuja kutafuta habari, utatuzi wa shida zetu, magonjwa yetu kutoka kwa Mungu wa Biblia hii?
Amen.
Ni swali unaulizwa.
Haitupasi.
Ni swali unaulizwa, ni swali naulizwa. Ni swali naulizwa. Hajasema hivi haikupasi kwenda kwa mama yako, kwa babu yako na bibi yako na mizimu ya kwenu. Hajasema hivyo. Mungu hajashauri hivyo. Mungu hashauri hivyo. Mungu anashauri kwa neno lake. Kwa neno lake. Hebu rudia hapo mpendwa.
Anasema, je, haiwapaswi watu kutafuta habari kwa Mungu wao?
Kwa Mungu wao. Haiwapasi kutafuta habari kwa Mungu wao, kwa Mungu wetu, Mungu wetu neno.
Je, waende kwa watu waliokufa kwa ajili ya watu walio hai?
Hivi je, tuende kwa mizimu, kwa watu waliokufa kwenda kuomba kwa sababu yetu sisi tulio hai? Leo ina maana watu hawaendi kwa mizimu, hawaendi kwa mizimu, kwenye makaburi ya babu zao na bibi zao, wanaenda kupiga magoti na kulala hapo. Wanalala kifudifudi hapo, wanaanza kuomba marehemu kule. Bibi, naomba unisaidie na changamoto. Babu, naomba unisaidie na changamoto. Wanapeleka na dhabihu na sadaka pale. Haya yanaulizwa leo hapa. Bwana Yesu abariki sana. Wako watu hapa wanapiga simu kuuliza huko makwao ya kwamba sasa mimi naona katika huu Kristo naona mambo yamekuwa magumu. Naomba unishauri nifanyeje? Wanapiga simu wanauliza. Wanafikiri kwamba Mungu hawaoni. Mungu anawaona. Haleluya. Na ndio maana anauliza maswali, Mungu anauliza maswali hapa. Hebu uliza, hebu soma hapo kwa habari ya kwenda kuomba kwa wafu huko.
Anasema, je, waende kwa watu waliokufa
Je, waende kwa watu waliokufa
kwa ajili ya watu walio hai?
kwa ajili ya watu walio hai?
Na waende kwa sheria na ushuhuda, ikiwa hawasemi sawasawa na neno hili?
Kwa hivi waende kwenye hizo shuhuda na sheria ambazo haziko sawa na hili neno? Ehe, endelea.
Bila shaka kwa hao hapana asubuhi.
Anasema hivi, bila shaka hao watakaotenda hivyo asubuhi hawataiona, pambazuko hawataliona, nafuu hawataiona, uponyaji hawataona, kufunguliwa hakutakuwepo. Haleluya, haleluya.
Amina.
Kutoka kwenye changamoto na mapigo hawataona.
Wala hawatatoka. Kwa nini? Wamekwenda kinyume na agano la Mungu. Haleluya. Hiyo ndio shida leo, ndio shida ya ulimwengu leo, ya kwamba watu tusingedumu tena, haleluya, kufuata kile ambacho Biblia Mungu wetu anasema.
Amina.
Na wakati tunasema sisi ni Wakristo, ni watu ambao tumeamini, tunaamini neno lote, na wakati huo huo tumeacha hayo yaliyo mapenzi ya Mungu na kufuata tena njia zisizo haki. Haleluya. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu Kristo abariki sana. Kwa hiyo hayo ni maswali ambayo yamekuwa yakiulizwa hapa, ya kwamba sasa tufanyeje ili tuweze kutoka kwenye shida za namna hii. Haleluya. Bwana Yesu Kristo abariki sana. Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo huyu mtu anayedumu katika mapigo, anayedumu katika hayo mapigo, haleluya, sio sehemu yake, sio sehemu yake. Na ndio maana utasikia watu wanasema hao ni walokole, ni walokole hao. Unamwona yuko hivyo sasa anahangaika, anahangaika hata viatu vya kubadilisha hana. Huyo ni mlokole. Wewe kiukweli tu unakuwa umechanganyikiwa. Haleluya. Kwa sababu kiukweli huyo mlokole anayeongelewa, haleluya, ukitazama ahadi za Bwana Mungu wake hazina mahusiano na maisha anayotembelea. Hazina mahusiano na hayo maisha. Bwana Yesu Kristo abariki sana. Hazina mahusiano na hayo maisha. Kuna watu wanaishi maisha ya laana. Haleluya. Maisha ya laana kabisa. Wanatembea kwenye vifungo kabisa. Hawajafunguliwa kabisa, lakini hawana jina jingine wanaloitwa, wanaitwa Wakristo. Lakini wanatembea kwenye nini? Kwenye vifungo. Bado wako kwenye giza kabisa, lakini hawana jina jingine la kuitwa, wanaitwa Wakristo. Hao hawajafunguliwa, hawajui hata tabia ya Mungu wao ni nini. Hao wangeitwa kwa waganga wa kienyeji wangeenda. Bwana Yesu abariki sana. Embu mpendwa, embu tuangalie katika hiyo Isaya 66. Isaya 66 mstari wake wa 3. Isaya 66:3. Hebu soma hapo. Kuna watu ambao, haleluya, yani wao wana jina la Ukristo kabisa, lakini wanashiriki kwenye mambo yote ya ushirikina. Je, na huyo unamletaje huyo? Huyo unamletaje huyo? Ndio jina anajiita. Ndio jina anajiita. Ndio watu wanaomtukana Mungu, wanaolitukanisha jina la nani? La Mungu. Kwa sababu wao ni washirikina. Hata hivyo wangejiita kwa jina la Kristo, hawa wangetembea katika mapigo ya kudumu na katika magonjwa ya kudumu na katika laana zisizokuwa na mipaka. Wanatembea hapo mpaka watakapoangamizwa. Maandiko yanasema katika Isaya 28 kuanzia mstari wa 58 na kuendelea. Haleluya. Hebu soma hapo mpendwa.
66 mstari wa 3 anasema yeye achinjaye ng'ombe
Anasema yeye achinjaye nini? Yeye achinjaye ng'ombe
ni kama yeye amuaye mtu.
ni kama yeye amuaye mtu. Tulia hapo. Yeye achinjaye ng'ombe ni kama yeye auaye mtu. Leo hii kuna watu wanaangamia, kuna watu wanachukuliwa. Haleluya. Wanachukuliwa kabisa kabisa katika ulimwengu huu tunaoongea sasa hivi. Wanachukuliwa kabisa, wanaondoka kabisa duniani kabisa, wanapotea kabisa kwa hicho kilichoandikwa hapo. Ni jana tu tulikuwa kwenye ushirika na wandugu. Mtumishi wa Mungu Ibrahimu akasema mtoto tu wa mama yake mkubwa, ni mama mkubwa mama mdogo? Mama yake mdogo, kijana wa kiume akachukuliwa. Yaani kijana wa kiume akachukuliwa sawa sawa na hilo andiko hapo. Hilo neno hapo linaishi. Shetani analitumia hilo. Wewe si ndio utumie? Wewe utumie. Si atutumie. Hilo hapo wao wanalitumia effectively na linafanya kazi. Anasema huyo mtoto wa mama yake mdogo akiwa amelala usiku na baba yake, wakasikia mbuzi analia. Mbuzi analia sana, analia sana nje.
Mtoto huyo akamwamsha babake, akamwambia baba, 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 mbuzi analia, mbuzi huko anapiga kelele huko nje. Baba yake naye kuamka akasikia kweli mbuzi anahangaika, anapiga kelele huko nje. Wakafungua mlango wakatoka. Walipotoka wakamwona kweli mbuzi anahangaika, anahangaika, mbuzi anahangaika, ananyongwa, ananyongwa, unafahamu eh? Yaani anahangaika kwa maana anataka kufa. Kijana akamwambia baba yake, mzee, hebu tuchukue haraka kisu tumkate ili asije akafa tukapata hasara. So unajua huwezi kula kibudu. Haleluya. Wachukue panga haraka wamshughulikie ili afanyike kitoweo. Baba ikabidi akubali mawazo ya mtoto wake. Wakachukua saa hiyo hiyo panga, sijui ni panga, sijui ni kisu, I don't know, lakini wakamchinja. Walivyomaliza kumchinja mbuzi, wakaingia ndani kwenda kupumzika ili kesho wataendelea na kuchuna ngozi. Haleluya. Walipoingia ndani kwenda kulala, yule kijana hakuamka. Hakuamka. Hawezi kufungua mdomo, ameng'ata ulimi, meno ameng'ata meno. Hawezi kujitikisa hivi wala hivi, lakini ana joto. Ila ni kama gogo, kama gogo. Umesikia? Umesikia mtu aliye paralyze mpaka ubongo. Una paralyze mpaka ubongo. Yaani mtu akikuita usikii, ni kama mzigo, mzigo uko umelala hapo. Waliposhtuka kuja kuona hivyo, ikabidi wakimbie kwenye vyanzo visivyo sahihi. Wakakimbilia kwa waganga wa kienyeji, kwenda kuleta waganga wa kienyeji waje watatue tatizo. Hawakupata njia ya Mungu. Kalete mchungaji. Hapana, hiyo haikuwa sawa, haikuwa sawa kwa mganga. Wakaleta mganga wa kwanza. Mpendwa, mganga wa kwanza alipokuja akasemaje?
Akasema yeye sio yeye.
Simama, simama wakusikia. Huyu ni shuhuda wa hiyo maiti. Haleluya. Mganga akasemaje bwana?
Walipomleta mganga wa kwanza, mganga akaja akafika akamwangalia, akaendelea na watu. Sasa mganga akasema huyu sio aliyelala hapo. Unaona? Sasa wakabidi tena waite tena mganga mwingine.
Wanaendelea kupotoka tu.
Akaja na mganga wa pili. Mganga wa pili naye akaja naye akasema aliyelala hapo sio yeye. Wakaona tena ngoja waite tena mganga wa tatu. Wakaita tena mganga wa tatu. Mganga wa tatu naye akaja akafika pale, akaendelea mambo yake naye anasema sio yeye. Wakaona ngoja tuite tena wa mwisho. Wakaita tena mwingine. Maana yake wakafika wanne. Akaenda pale naye akaangalia naye anamwambia sio yeye aliyelala hapo. Unaona? Sasa wakawa wamebidi basi wote waungane waangalie kama wanaweza wakamrudisha.
Yaani waganga wanne waungane nguvu. Haleluya, wamlete jamaa ambapo ilikuwa tu alikuwa ni mchungaji tu. Haleluya, aende pale akarejeshe, kwa sababu tumepewa mamlaka ya kufufua na kurejesha. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Haleluya. Endelea mpendwa.
Walipoungana sasa hao watu wanne, hao waganga, wakaanza kufanya vitu vyao, kufanya vitu vyao. Sasa ikawa imeshindikana. Yaani wakasema sasa lile hapa sio yeye. Sasa wakaona goja tusubirishie. Pakikucha, yani ilikuwa muda jioni, maana yake alale. Pakikucha na asubuhi bado yupo hai. Huyu atapona. Unaona? Sasa wakawa wameliacha hivi. Sasa ile inafika saa 10 za usiku. Hapo ndipo sasa ukawa mwisho wake na yeye. Wakawa wameshakwisha kumchukua kabisa, ndio wakawa wametangaza kwamba kuna msiba umetokea. Sasa huo msiba umetokea, sasa amekufa saa 10 za usiku, wakabidi waalike majirani, lakini sasa mazishi yakawa yamepangwa kuzikwa kesho, kesho yake muda wa saa 4. Unaona? Sasa yaani ile kufika kesho mule ndani pananuka. Pananuka harufu mbaya. Yaani ukiingia humo ndani huwezi ukatamani kukaa, pananuka. Unaona? Sasa hadi imefika hiyo saa 4 ndio mazishi sasa. Kwanza kipindi wanaenda kumuosha marehemu. Yaani wale walioenda kumuosha wao hawakumuosha.
Hawakumuosha kabisa. Maana walipokuwa wakishika hivi inatoka ngozi. Yaani unashika mtu uoshe, ngozi inatoka. Inatoka. Sasa ikawa imebidi wakawa wamemfunika tu hivyo hivyo. Maana kwanza hata walipokuwa kwenye jeneza pale tunaaga mwili wa marehemu. Yaani ukitoa perfume hivi amkai. Kwa muda wote huku mnaaga marehemu, huku wanapiga perfume pale. Wanapiga perfume, wanapiga perfume. Basi ndio tukawa tumeendelea hivyo kuaga mwili wa marehemu. Hata baada ya mazishi tumemaliza kuzika yule kijana kama wiki moja hivi. Yaani tumemaliza kuzika wote, tumesambaa pale. Sasa imebaki kama familia. Yule kijana akawa anakuja. Anakuja pale nyumbani sasa, hapo kwa mama mdogo. Anakuja na anaita usiku, anaita mama, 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 naomba chakula. Sasa naye mama akisikia hivyo mtoto wake anamuita anamuomba chakula, mama anaanza kulia tu sasa humo ndani. Na kesho yake tena, yani akomee hapo. Na kesho yake tena anakuja, anaita mama, mama, naomba chakula. Kafika usiku. Basi wakawa wameona kwamba kukaa hapa, yani sijui walipewa tu masharti tena na waganga, wakawa hilo eneo wakawa wamehama. Wakawa wamehama kabisa, ndipo wakawa wameenda sehemu nyingine.
Hebu soma hilo hapo. 63 nasemaje?
Isaya 66 mstari wa 3 inasema, yeye amchinjaye ng'ombe
Yeye amchinjaye ng'ombe ni kama yeye amuaye mtu.
ni kama yeye amuaye mtu.
Kwa hiyo walipomchinja tu yule mbuzi, maana yake kijana ndio aliuawa. Mbuzi aliwakilisha huyo mtoto. Kwa hiyo mtoto akawa ameondoka.
Anasema na yeye atoaye dhabihu ya mwanakondoo ni kama yeye avunjaye shingo ya mbwa.
Ndiyo. Ndiyo.
Na yeye atoaye matoleo ni kama yeye atoaye damu ya nguruwe.
Yaani kinyume na utaratibu wa Mungu, kila utakachofanya kitakuwa ni uasi. Jina la Bwana barikiwe sana.
Amina.
Niombe tusimame wapendwa. Nitakwenda kumalizia na Yoshua, kitabu cha Yoshua. Niombe mpendwa usome Yoshua 1 mstari wa 7. Yoshua 1:7.
Yoshua 1:7.
Ndiyo.
Anasema uwe hodari tu na ushujaa mwingi,
Sikiliza mpendwa, uwe hodari tu na ushujaa mwingi,
uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu.
kutenda sawasawa na nini?
Na
Ndiyo.
sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu.
Ndiyo.
Usiache kwenda mkono wa kuume au kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako.
Usiache hiyo. Ndiyo. Ndiyo. Ehe. Upate kufanyaje?
Kufanikiwa sana kila uendako.
Amina. Mkristo wa kweli atafanikiwa sana kila atakakoenda, kwa sababu tu atadumu katika agano na Mungu wake. Tofauti na hapo utapata mapigo. Haijalishi ya kwamba utajiita ni Mkristo, utajiita ni mwaminio, utakaa katika njia za mateso na hatimaye ukiondoka unaenda kuzimu kama wengine. Utakuwa umepata hasara, nitakuwa nimepata hasara. Wapendwa, imetupasa kutafuta kuzijua tabia za Mungu wetu tunayemwabudu. Bwana Yesu Kristo abariki sana. Basi tutaishilia tu hapo. Niombe tu ukitoka utaenda usome Kumbukumbu la Torati 28 kuanzia mstari wa 58, utasoma hapo mstari wa 58 mpaka ule mstari wa 68, 58 mpaka 68. Utaenda kusoma huo mlango uone kile ambacho kinawakuta wale ambao Wameacha kutimiza haki yote. Bwana Yesu Kristo awabariki sana.
Amina.
Wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana.